Yes bana, tukiwa tunaelekea kutamatisha mwaka 2025, akaamua kuzungumza kaka yangu Lamaa KPzo the King Viba akisema huu mwaka kwa jina la Baba mipango yote lazima itiki. Sitaki mambo ya waganga na warafiki wanafiki. Huu mwaka tutaheshimiana ikifika mwakani. Ni nyimbo fulani hivi ambayo ameelezea namna ambavyo anahitaji kutusua kuelekea mwaka 2026. Na mimi nasema hivyo pia, sitaki mambo ya waganga wala marafiki wanafiki. Huu mwaka ni kwa jina la Baba, lazima tutoboe. Niko na mzee wangu Mwaipaya OG, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwenda kuzungumza naye. Yeye alizungumza kuhusiana na masuala ya Albadiri, wenzake wakaisoma. Nitamuuliza pia ya kwake ataisoma lini, lakini wenzake walishasoma Albadiri tarehe 22 ya mwezi huu, lakini wengine walikuwa kama wamesaliti hivi, hawakuonekana. Wakina Mikoe Kisugu ambaye alikuwa msemaji mkubwa mbele, Kisugu kala nyoya, alikimbia kwenye Albadili. Mzee Mwaipaya.
Yani hapo ulivyoniambia kama kuna watu wamekimbia hapo, yani mimi mwenyewe nimechoka. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu muasisi wa hilo jambo hilo ni Salehe Abdalla Mwaipaya almaarufu kama Mwaipaya OG, na ni kupitia media hii hapa niliwaambia kwamba nimetumwa na watu nije kuzungumzia hili swala hili hapa kuhusiana na masuala ya usaliti ambayo yako katika klabu ya Simba na jinsi kuna jambo gani wanataka kulifanya, na wakatoa siku 21. Katika mahesabu yangu mimi zimebakia siku 4 ndio jambo sasa. Sisi jambo ambalo nilikuwa nimeliasisi mimi lianze kwenda sasa hewani, nirudishe majibu kwa wale walionituma mpaka nimepita kwenye media, na kuna baadhi ya tatu wakachanga michango yao michango yao. Kwanza nawashukuru kabisa waliochanga michango yao pale. Kuna pacha wa Kibuyu kutoka Kahama, kuna mtu kutoka katika tawi la Ilemela, kuna watu kutoka Kigoma, kuna watu kutoka Tanga, wote walichanga michango yao. Na washukuru sana, michango yao imefika salama kabisa na sasa ndio inaenda kufanya kazi.
Dua lini?
Nawapongeza kwanza. Kesho Jumapili tuna kikao kizito sana katika sehemu isiyofahamika. Kwa wale walionituma wale, tunakaa kikao kizito kabisa kutafakari yaliyojiri, kwa sababu baada ya kutoa tu kauli yangu mimi, kauli yenye mamlaka, nikaona nchi kidogo imekuwa ya moto nchi, vikazaliwa vitu ambavyo vilikuwa tofauti sijavijua. Mara ikaitwa mechi ya kirafiki ilikotokea kwa hatujaijua, mara sijui wakatoka kina Kisugu si kina GB 64 wakaandaa jambo lao, na niliwapongeza kama jambo lazima hili kila mwana Simba aina yote afike hatua.
Mwaipaya, hapo pia nimekumbuka pia hapo kwenye hili jambo ambalo liliandaliwa lilipoisha ikafanyika dua kwa maana ya mechi yenu ya mashabiki ile. Ile mechi bwana imekuja pia kuzua taharuki kwa pande wa Young Africans. Wamezulumiana pesa ile milioni 20. Sasa watu wanajiuliza au Albadili ile ya kwanza ishaanza kufanya kazi, mzee Mwaipaya mshaanza kuwalaani wenzenu?
Niliwaambia kabla, yani nilizungumza vitu, yani kwanza wewe, yani hii Galaxi Media wana, yani naipenda sana hii media kwa sababu inatunza kumbukumbu. Kwamba niliwaambia kabla sijaanza kusoma kuna vitu vimeshaanza kutokea.
Kimoja hapo ni hiki.
Nilikuambia niliona viongozi wa klabu ya Simba akienda katika media wanakuwa package zima, akiwepo mwenyekiti wa bodi, akiwepo na CEO. Zamani ilikuwa haitokei kitu kama kile. Nikakwambia kabla sijasoma ile kitu, haijasoma ile dua ile pale, siri za Simba zilikuwa zinavuja, lakini nilivyotoa tangazo lile, Simba siri zao hazivuji mpaka leo, umeelewa?
Na hiki kugombana kwa Yanga ni dua ama
Ina maana nakuja huko huko, wangekuwa wanajua wala hata mechi ya kirafiki wasingecheza.
Yanga?
Kwa sababu tulikuwa tunataka kwanza tulikuwa tunahitaji jasho lao kwanza, umeelewa? Tulikuwa tunafikiri jasho tutalipata kinamna gani kuturahisishia kazi. Wenyewe wakaingia mkenge wakaomba mechi ya kirafiki. Naona wameshikana mikono, wamebadilishana jezi, yani kila kitu walichokifanya kwa sababu ya uchezaji, fair play wameifanya. Na sisi tulikuwa tunataka fair play ili mradi jambo letu liende kutiki.
Kwa mlikuwa mnataka jasho lao mnalitumia kwenye dua.
Jasho lao tu. Jasho lao tu. Yaani ni jasho lao tu lakini kina goli.
Kumbe ile mechi mipango mkakati.
Mpango mkakati wangelijua wala singeingiza timu.
Na ndio maana mpaka hivi sasa hata zile meshini wamegombana na wamedhulumiana.
Na nimekuambia vipi, na bado ataendelea kudhulumiana. Tulikuwa tunahitaji kuona kwa sababu huyu Ally Kamwe alikuwa anapewa mizigo sana na nani, na watendaji wa klabu ya Yanga. Tutachomoa vipi yani ile mizigo yake ile hapa? Jasho lake kwenye mechi. Kwa hiyo tumeshakuwa yuko plane kabisa. Hatujasoma bado lakini plane. Na kuhusu kina Shabani Mpira Pesa wameliendea ile jambo kweli, ameonyesha kama yeye mkomavu, kwa sababu tawi la Mpira Pesa kuna viongozi walikuwa weledi ambao walikuwa wanapambania timu toka zamani.
Na ila Kisugu kukimbia.
Umeelewa? Sasa swala nimesikia kama anasema kama alikuwa ana matatizo na baba yake na nini, hiyo tunamwachia yeye.
Kama aliondoka ni kwa kuikwepa hii dua hii hapa, basi amefanya makosa makubwa zaidi, kwa sababu jambo la usaliti umesia litarudia wale wote ambao hata wamekimbia kwa makusudi kwenye dua. Wana yeye inarudia. Kwa sababu hii mimi naliweka wazi tu hili jambo. Kwa sababu kuna kipindi Yanga akiwa na jambo lao utaona vile vile na Kisugu wako nani, wako Jangwani kule. Umeelewa mpaka hapo? Sasa kuna kitu unapoenda katika swala ambalo la kwenda kumunani, yani kumuomba Mwenyezi Mungu, lazima uanze kujisafisha wewe kwanza, umeelewa? Kama aliondoka tu kwa nia nyingine ya kusema aikimbie hapa isimkute, inaenda kumkuta tu.
Na hili swala la kocha Julio kutoa kauli zake na Suleiman Matola kumkataa limekaaje na nini linaambatishwa kwenye dua?
Yaani dua inaanza kufanya kazi kabla kuna wengine sasa tujaingia tena info, kwa sababu nikwambia mimi nakaa na kikao na jopo langu Jumapili, sisi non stop, sisi huwa hatumalizi jambo mpaka ligi imekwisha, mpaka kila kitu kimekwisha. Umeelewa? Na sisi kwa swala hili hapa hili sio tunafanya siku moja, sisi mpaka tuhakikishe usaliti umeondoka na yale niliyokuahidi wale watu wale wanani wasaliti katika klabu ya Simba wao wamejiuzulu au kiongozi au nini. Sisi tunapambana mpaka mwisho, sio kama tumefanya tu, yani tumefanya tu nani pati moja tumeiacha imeondoka. Swala la Julio kwanza nilikuwa namuomba kama yani kocha umeshafika kwenye lenki ya ukocha wa timu ya taifa. Nakupa ujumbe mzito sana Julio. Julio umecheza kwa mafanikio sana katika klabu ya Simba mpaka ukaitwa nani, ukaitwa Agustino Mlema kipindi kile. Ulimkaba Majidi Musisi katika mechi ya fainali. Halfback 4 ulicheza wewe, center back akacheza nani Frank Kasanga Bwalya. Fullback namba 2 marehemu Rafael Paul, fullback namba 3 alienda Rashid Abdalla. Tunachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati katika uwanja wa Shamba la Bibi. Nacho kuambia kitu kimoja maneno. Wewe umeshafanya kazi katika klabu ya Simba. Jiulize kwa nini Simba huwa hakupi nani, hawakupi timu. Jiulize kwa nini Simba hata kwenye mikutano yao hawakuiti. Jiulize kwa nini Simba hata yani hata timu ya vijana hawakupi. Wewe una matatizo. Na moja ya matatizo labda nikukumbushe ndani ndugu yangu nani Julio. Mimi nimefundishwa na kaka yako marehemu Kiolu Musa. Alikuwa anafundisha klabu ya nani Lipuli ya Iringa. Na mimi nilikuwa nacheza timu moja inaitwa Iringa Red Eagles. Marehemu Musa Kiwelu kaka yako amenifundisha mimi Saleh Abdalla Mwaipaya. Nenda karejea kwenye kumbukumbu, nenda Iringa kwenye chama cha soka cha Iringa pale. Mimi nakupa tu yani mimi nakupa tu nani? Mimi yani nakuelekeza uwe na busara. Kwa sababu ukiona klabu haikuiti, wewe una kasoro na matatizo. Wewe ulisababisha wewe hapo mechi ya Simba na Yanga ile mmeenda kupanga kikosi ambacho mnachokijua nyinyi kina Alfa Ngasa mpaka kipindi dakika 15 tumeshapiga goli 2-0, mpaka amesikiza anaenda kufunga goli la 3, mpaka half time tumefunga goli 3-0. Wewe ulisababisha, wewe ulikuwa kocha. Umempanga nani Abdulrahim Humudi, ukampanga na Heli Joseph ambao tayari walikuwa hawana uwezo wa kucheza klabu ya Simba. Wewe uliwapanga. Wewe ulikuwa na matatizo. Mpaka kipindi cha pili tumemuingiza Saidi Ndemla na Lucio Galasi, ndio pale tayari tukaenda kusawazisha. Kwa hiyo Julio, kaa chini. Umeondoka katika timu ya taifa. Niliangalia interview yako wewe, ukaanza kutena kuponda tena, yani kuondoka na nini?
Kwa hiyo haya maneno yake ambayo ameyatoa hadi Matola akayakataa ni dua ama ni kitu gani?
Dua inafanya kazi yani kwa saiti wote, kwa sababu kuna watu wengine wako nje wanajitia ati Simba, yani Simba ya kwao. Simba sio ya mtu mmoja, umeelewa? Simba ni taasisi kubwa ya kila mtu. Wewe ukishafanya kazi na hii hapa hii inakwenda mpaka kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba. Mtu kashaongoza klabu ya Simba, anataka tena eti kuna kiongozi anaongoza mwingine, anataka tena aanze kutoa maamuzi, atoe maelekezo. Kuna kiongozi mwingine na muhifadhi kwa jina, lakini bado namlia timing. Huyo kashakuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Lakini baadaye alivyoondolewa katika madaraka, anakaa kutwa nzima kwenye media, anaiponda kwanza, anaponda wachezaji wa Simba, anaponda mpaka baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba. Huyo namtaja, yani simtaji jina, lakini nitakuja kivingine. Umeelewa? Huyo Julio, funga mdomo wako, funga bakuli lako. Hatuhitaji kusikia kama unazungumza vitu. Umezungumza kama umewasifia kama kina nani. Kwenye interview yako iliyopita umesema kwamba timu sio ilikuwa kina Kabulu, sio kina nani, kina nani, umeelewa? Unaanza kumponda mwekezaji eti awaondoe watu wake katika uwekezaji. Wewe una hela wewe? Wewe una hela, mpira unaendeshwa kwa hela. Wewe Julio una hela wewe?
Oh, mimi si nimeuza gari yangu kwa sababu ya klabu ya Simba. Kuna mtu alidai chapati kwenye klabu ya Simba, alafu anajidai wewe nani wewe Simba? Simba yani wenye Simba yetu ndio sisi hapa. Sio nyinyi mnalopuka. Wewe ulifanya kazi katika klabu ya Simba, acha maisha yapite. Unaenda kumchongea Matola, Matola nini? Kakwambia siri za nani, siri za kocha. Au ndio na wewe ndio nani huko kule kule nani kwenye usaliti. Tunataka utulivu katika klabu ya Simba. Yaani mimi Galaxi Media hii hapa. Tamko langu nilozungumza lile la dua limekuja kuvumbua vitu vingi, watu wenyewe wanaanza kujitaja. Nilisema tajitaja.
Sasa tuambie basi dua tunasoma lini? Tuje wote hapa tu. Maana mimi nitakuwepo.
Haruhusiwi hata mwandishi wa habari.
Sasa kwa nini tusije tena?
Kesho naenda kukaa na kikao na wale walionituma. Walionituma mpaka nikaja katika media nikatangaza tangazo la dua. Kesho naenda kukaa kikao, tunatengeneza mfumo, tukishalianzisha sisi kama nilivyokuambia, kama picha ile The Ottoman anapambana na wasaliti mpaka mwisho. Yaani sisi hatuachi, sio kama tumesoma leo itafu kesho tukaacha.
Ndio ni lini sasa?
Tunaanza kesho Jumapili naenda kukaa kikao.
Dua.
Yaani hiyo dua kuanzia Alhamisi. Kuanzia Alhamisi ya wiki inalokuja. Yaani kila Alhamisi, kila Alhamisi, kila Alhamisi, kila Alhamisi mpaka tuhakikishe tunatokomeza usaliti katika klabu ya Simba. Mpaka tuhakikishe tunakuja katika media, viongozi katika klabu na viongozi wa Simba wanakuja katika media wakiongea kauli moja. Mpaka tuhakikishe yale ambayo tulikuwa tunahitaji tuyapate. Mpaka tuhakikishe wachezaji wanarudi katika level yao. Mpaka tuhakikishe Simba inanyanyua kombe, ndio hapo tunakuwa tumeshatulia. Lakini kwamba natoa bado tangazo, natoa tangazo tena. Zimebakia toka nilipotoa tangazo la dua, nilitoa siku 21. Kwa kiongozi wa aina yote yule anayejiona yeye ni msaliti, aache usaliti. Kiongozi yoyote yule anayejiona hawezi kuacha usaliti, ajiuzulu katika klabu ya Simba.
Mwaipaya.
Kiongozi yoyote yule ambaye anajiona kama anataka kupambana na mkono wa Mungu, basi kitamkuta kitu.
Sawa, kuna hili nalo, golikipa namba 1 Yakuba Suleiman amepata majeraha akiwa na timu ya taifa kule Morocco katika mashindano ya AFCON. Ikumbukwe Pin-Pin Camara na mwenyewe ilikuwa hivyo hivyo kabla ya Yakub. Kwa hivi sasa hamna kipa wa kutumainiwa golikipa namba 1. Yuko Hussein Abel, na inavyosemekana ni kama Simba wameingia sokoni kutafuta golikipa mwingine. Hussein Abel hatoshi, na kwa nini mnaendelea kumng'ang'ania siku zote huku mkiwa inasemekana mnamhitaji Yona Amos?
Hussein Abedi angeamua kujitoa kama alivyokuwa anajitoa alivyokuwa anacheza nani prison nani ya Mbeya ile pale, akaja katika timu moja siku ya KMC, ni golikipa mzuri, lakini yeye hajiamini yeye, umeelewa? Yaani yeye mwenyewe hajiamini, anakuwa na kitete sana katika nini, katika lango la Simba. Na kwa nini klabu ya Simba inaamua kumng'ang'ania sana Hussein Abedi bado akae katika benchi la Simba, pamoja na kuwa hatoshi, pamoja na kuwa hachezi? Watu wanataka kupata faida. Faida ya Hussein Abedi kitu kimoja, umeelewa? Wachezaji hao wageni wageni hao wote hao, amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa kuwafundisha mambo ya, yani mambo ya Kiswahili, umeelewa? Yani lugha ya Kiswahili na vile vile lugha, yani lugha ya mpira, umeelewa? Hussein Abedi nimemnukuu katika interview moja alifanya Lushine Diloku, alisema mwalimu wao wa mambo haya ya Kiswahili kwa yani mawasiliano ni Hussein Abedi. Kwa hiyo sisi kuwa pale kwenye benchi la klabu ya Simba na kuwa ni muhimili kwa kuwaunganisha wale hata wageni wao inatupa faida kubwa zaidi, kwa sababu kama tunaongea katika lugha moja.
Vipi kuhusu Yona Amos? Na mwenyewe ukimtizama golikipa wa Pamba Jiji, anafaa kuja kusimama katika milingoti mitatu ya Wanalunyas kuelekea katika mashindano ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika.
Anafaa. Yuko vizuri. Yona Amos ni golikipa mzuri, anaonekana kabisa anajitoa, alafu anataka yani kwanza anataka kukua.
Sio ni mzuri kwa sababu mmemtaka. Maana hamkawii nyinyi.
Pamba nisikilize Mesia, Pamba ngoja nisikilize Pamba Jiji.
Angetakiwa na Yanga angesema mbovu.
Sisi hatuna kawaida kuponda magolikipa hata siku moja maneno. Pamba Jiji tumecheza na klabu ya Simba katufutia magoli zaidi ya 7, mimi nimeona mimi baba. Ni golikipa mzuri, anajitambua. Golikipa mzuri anaweza atakuja kuleta, yani atakuja kuleta yani uwiano sawa kabisa katika nani, katika eneo la goalkeeping. Hiyo inatusaidia. Na vile vile hatujazungumzia hata na ujaji wa kocha. Kocha anasia muda wote anaweza kati ya timu na watu wake wanne. Vile vile bado tunaendelea kuwakumbushia viongozi wa klabu ya Simba, kocha apate uhuru wa kufanya jambo lake analotaka yeye. Kocha wa klabu ya Simba apate uhuru wa kufanya jambo lake anayotaka yeye, asiingiliwe na mtu aina yote. Na hata Selemani Matola kama tulivyosema imetosha, asibakie katika klabu ya Simba, tuanze mwaka na mambo mapya.
Usike hapa kwenye golikipa mwingine nani ukiachana na Amos kama mlinda mlango ambaye watu wanasema huenda akajiunga na Simba?
Kama hata tungempata kama yule alikuwa golikipa wa Coastal Union yule nani yule Matambo yule sijui yule naye yule golikipa yuko vizuri kabisa.
Matambo.
Hana shida, ni golikipa ambaye mweledi, mwelewa. Yona Amos ni golikipa kama amempoint klabu ya Simba ni mwelewa.
Kama mwalimu wenu wa magolikipa ni kama hayuko vizuri Mwaipaya. Naweza nikasema hivyo kwa sababu nakumbuka mlenaga pre-season kuna kipa mmoja ni Mwarabu aliumia huko huko akaondoka, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Ikaja Aishi Manula mwenyewe akaumia, akaja Ayubu Lakred akapata majeraha, amekuja Musa Pinipini Kamara mwenyewe akapata majeraha, Yakuba anakuja anapata majeraha. Ni kama vile kocha kwa upande wa magolikipa kuna vitu anashindwa kuvifundisha moja kwa moja ambavyo vitaweka utimamu halisi wa magolikipa wenu. Tukiangalia pale Jangwani, Diarra tangu aje ni mara chache sana akipata majeraha, na yenyewe anakaa nje ni mechi moja mbili anarejea tena.
Sasa sisi atembea na ilizi. Yule Diarra anatembea na ilizi.
Kwa kwenu
Sisi hatuna mambo ya ilizi hapa. Wewe Diarra kutwa kucha ya chale kibao. Kwa mchezo nini?
kwamba Diarra utimamu wake unaitwa na ilizi.
Chale kibao. Yaani Mesia, yani Diarra chale kibao. Yule sikatoka katika South. Alivyokuja Yanga yani yule alikuwa kama kishada tu kipepeo. Haijapigwa shuti kashatoka golini pale.
Ilikuwa screen protector wanamuita.
Nisikilize kwanza, anapoingia tu Yanga pale hajapigwa shuti, Mesia. Hajapiga shuti, hajapigwa shuti. Yeye kashaondoka, umeelewa? Kashaondoka golini. Sisi tunatafuta, sisi si golikipa sisi Mesia. Si magolikipa wetu sisi hao katika mizizi. Na kuja kujibu swali lako wewe kwamba vipi Mesia fitness coach. Fitness coach ndio tulikuwa hatuna, na ndio maana ni fitness coach amba yani kwa sababu wachezaji wote lazima yani wawe fit kwanza.
Kwa shida kwenu ni fitness. Ndio maana magolikipa wanaumia.
Golikipa yani kocha